Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watumishi wanne wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu mkoani Manyara na mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Tumati wanashikiliwa na polisi baada ya kutokea ubadhirifu wa shilingi milioni 140 fedha za ujenzi wa shule hiyo. Mkuu wa wilaya ya Mbulu Celestino Mofuga ameagiza watu hao watano wakamatwe mara baada ya naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia William Ole Nasha kubaini ubadhirifu huo baada ya kutembelea shule hiyo Oktoba 10 kwenye ziara yake ya siku 4 mkoani Manyara.
Ubadhirifu mkubwa sana. Haiwezekani milioni 141 ikaenda kukarabati ikaishia kwenye majengo ambayo tayari yalishajengwa na wananchi walishaimarisha, na majengo mengine yalishawekewa mpaka madirisha mpaka vioo. Ni jambo la kusikitisha. Sasa mimi niseme kwamba ziara yako ni ya kikazi, na mimi mkuu wa wilaya siwezi kufika mahala kuvumilia vitu vifuatavyo. Naomba hawa waliohusika na hili jambo waje hapa mbele kwanza. Naomba Moses Nguvava ambaye ndiye alikuwa msimamizi mkuu, afisa elimu sekondari aje, afisa manunuzi safari, mkuu wa shule.
Awali, baadhi ya watumishi wa halmashauri hiyo wakaelezea namna ujenzi ulivyofanyika.
Draft ilishapigwa. Ehe, mkuu wa nani, mwalimu mkuu?
Kwamba imepauliwa na kuweka draft hiyo na vitu vingine bado.
Ehe, na wewe unasema? Wewe unasema kwamba ilikuwa imefikia hatua ya upauzi haijapauliwa.
Yaani kimsingi naibu waziri, labda niombe samahani kutoka hapo. Hii miradi nimeikuta mjini ishafanyika. Lakini kwa sababu
No, lakini kama ilikuwa haijapauliwa, singeweza kusema sikuwepo au sijui. Lakini unahitaji kweli kufahamu.
naomba niombe samahani kwenye hilo. Lakini kwa sababu kama ni mhandisi kwa nafasi yangu nataka kuwajibika, lazima nitoe maelezo. Labda hapo nimekutoka.
Mkuu akuambie taarifa kamili ya hili. Maana yake itakuwa haina maana serikali ya wilaya kukagua hii miradi. Unataka sasa uonyeshe kwamba hata mkuu wa wilaya hili darasa halifahamu kwa kusema kwamba lilikuwa limepauliwa basi. Ina maana hata mimi ni mgeni kwenye wilaya. Sasa kitu kama hicho sio sahihi. Hii ni wilaya kwangu na mimi nakagua miradi kila siku. Mweleze naibu waziri darasa hili lilikuweje, kazi inapoanza lilikuwa katika hatua ipi? Au nataka nitoe taarifa mimi? Eh?
Haya, lilikuwa limefika kwenye kiwango cha imepauliwa na imepigwa draft, si ndio?
Ndio.
Lakini ilikuwa bado imewekwa grill.
Bado green iliwekwa kwa hela ambayo hii ya
Ehe, wananchi walichanga shilingi ngapi kwa ajili ya hili jengo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kweli kwa wananchi mimi
Sawa, jengo hili lilishajengwa kabla sijawa diwani. Nani anafahamu kwamba wananchi walichanga shilingi ngapi?
ni ODC
Kwani unahitaji kwamba ulikuwa diwani? Ni mahesabu tu, vitu vimeandikwa kwa ajili ya jengo hili.
Kutokana na maelezo hayo, naibu waziri Ole Nasha akasema hatua zinapaswa kuchukuliwa kwa wahusika wote kwani kuna fedha zimefujwa.
Tena wamesema wao kwa mfano hapa 65%, lakini ukweli wa mambo inawezekana majengo yalikuwa yamekamilika kwa zaidi ya 70%. Sasa balance ya hela ambayo ipo ni shilingi milioni 14 kwa sasa, 14 au milioni 4?
14.
14 kati ya fedha zote ambazo zilikadiriwa kwamba zinatosha kufanya ujenzi upya kwa ajili ya madarasa matatu, kwa ajili ya kujenga bweni, lakini vile vile kwa ajili ya kujenga vyoo. Kwa hiyo watu wako hapa, hangaika nao. Mimi nataka ripoti tena kabla sijaondoka.
Baada ya maelezo ya waziri Ole Nasha, ikamlazimu mkuu wa wilaya hiyo Mofuga kuwaagiza polisi kuwakamata watu hao watano.
Tumekuwa tunatoa onyo, tunatoa angalizo muda mrefu sana. Muda mwingine tunafikia hatua mkuu wa wilaya unaomba taarifa, watu wanapiga chenga, kumbe kuna madudu yanayofichwa hapo. Kwa hiyo mimi nasema ziara kupongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuliona hili, na mimi sihitaji kufika mahala Tufike nusu ya safari yako kabla sijachukua hatua, kwa sababu hizo hela serikali imetoa kwa nia.
Mkuu wa wilaya ameagiza watu hao walale mahabusu ya polisi kwa saa 48 kisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wafikishe suala hilo mahakamani.